Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini kati ya yale tuliokuwa nayo ni rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuipa Belarus makombora ya Oreshnik mwaka 2025. Baada ya marais wa Urusi na Belarus kutia saini makubaliano ya usalama huko Minsk siku ya Ijumaa, Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, alimuuliza rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu kupata baadhi ya makombora ya kisasa ya Oreshnik ya Moscow. Rais Putin alisema kuwa makombora hayo yanaweza kutumwa Belarus katika nusu ya pili ya mwaka 2025. Wakati mfumo huo utaanza kutumika kikamilifu, makombora ya Oreshnik yana uwezo wa kubeba vichwa vya kinetic ambavyo kupiga kwa kasi ya hypersonic ambayo ni hadi Mach 10. Urusi tayari imeweka silaha za nyuklia huko Belarus na kupanua ulinzi wake wa nyuklia ili kujumuisha Belarus kama sehemu ya ushirikiano wao wa muungano. Kama ilivyotarajiwa, kombora la Oreshnik linaweza kuishia Belarus na lina uwezo wa kufanya makubwa katika uwanja wa vita. Na wakati huu Urusi imesema kwamba itaunga mkono kikamilifu ulinzi na usalama wa jirani yake Belarus. Hata hivyo, Urusi na Belarus ni mataifa ambayo yamekuwa na uhusiano wa miaka mingi hata baada ya kuvunjika kwa muungano wa Sovieti, na wakati huu ni mataifa ambayo yanashirikiana bega kwa bega katika masuala mbalimbali. Urusi kwa mara ya kwanza ilituma makombora yake ya nyuklia huko nchini Belarus mwaka 2023, jambo ambalo liliwaumiza sana watu wa Magharibi wakisema kwamba Urusi inajitanua katika matumizi ya silaha za nyuklia. Uamuzi juu ya kupelekwa uliofanywa baada ya ombi la upande wa Belarus ni kwamba maamuzi haya ni baada ya rais wa Belarus Bwana Lukashenko kumwomba Putin kwamba anahitaji makombora hayo ili kuimarisha ulinzi zaidi. Hata hivyo, uamuzi huo ulifanywa kwa kuzingatia makubaliano ya dhamana ya usalama yaliyotiwa saini siku ya jana, siku ya Ijumaa ya Desemba 6, lakini wakati huu kinachosubiriwa ni maandishi kamili. Kwa hali yoyote, Oreshnik inabakia kuwa sehemu ya kikosi cha kombora cha kimkakati cha Urusi cha masafa ya kati RSMF. Lakini pia upangaji umepangwa kwa kutumia miundombinu kutoka wakati wa Sovieti ambayo haishangazi, lakini hali ya miundombinu hii inahitaji kupitiwa zaidi na kuna baadhi ya mashaka kwamba hii itahitaji gharama ndogo. Hatujui ni jinsi gani uongozi wa Belarus utachagua na kufikia malengo fulani ya makombora haya ya Oreshnik. Tunafikiri inamaanisha ingawa Belarus inaweza kuwa na mchango au ushawishi fulani katika kubainisha malengo, mamlaka ya mwisho ya kufanya maamuzi iko upande mwingine, hasa upande wa Urusi, na pengine sauti ya ushauri bila ya kupigiwa kura. Na hapa ni kauli ya rais wa Urusi mwenyewe Bwana Vladimir Putin kama kiongozi wa nchi mwenye mamlaka ya kuidhinisha juu ya upelekwaji wa makombora hayo. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo ambao walikuwa wakijaribu kufahamisha ni namna gani makombora haya yanaweza yakaifikia moja kwa moja Belarusi. Na swali kubwa zaidi ni jinsi gani mfumo wa udhibiti wa mapigano utakavyoonekana kama umeongezwa kwenye toleo jipya la makombora ya masafa ya kati. Ni kweli kwamba nguvu ya kichwa cha vita inahusiana kinyume na safu, lakini pia wa Korea Kusini waliweza kuthibitisha hili baada ya mara ya kwanza kuyafuatilia makombora haya na ni baada ya kutua moja kwa moja huko nchini Ukraine. Hata hivyo, Urusi inatumai kwamba ulinganisho wa matokeo kati ya makombora na kikundi cha watumia silaha zisizo za nyuklia za usahihi wa hali ya juu ambao unafanana fanana kidogo na nyuklia unazingatia uwezo wa kupiga aina maalum ya shabaha badala ya kiwango cha uharibifu ambacho kila silaha inaweza kusababisha. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni vyema kutambua kwamba kupelekwa kwa silaha hizo kunapangwa kwa nusu ya pili ya mwaka huu ya mwaka 2025. Wanadhani kwamba Urusi imetoa utawala wa Donald Trump karibu nusu mwaka kushiriki katika mazungumzo ya kujenga mahusiano kati ya Urusi pamoja na Marekani, lakini pia baada ya kumalizika kwa vita baina ya Urusi na Ukraine, pale ambapo rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump atakapohakikisha kwamba amemaliza vita hivyo. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin alipomjibu Bwana Lukashenko kwamba yupo tayari kupeleka makombora ya Oreshnik nchini Belarus, hasa ni kwa ajili ya ulinzi wa taifa hilo. Na ikumbukwe kwamba Urusi imeapa kwamba italilinda taifa hilo, kwani ni taifa jirani, na kwamba ikiwa litashambuliwa basi kutakuwa na uwezekano mkubwa wa mashambulizi pia ndani ya Urusi.
Basi endelea kuwa nasi kupitia The World News, tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.